Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Kufuatia mchezo ambao unakwenda kumenyana leo Simba Sports Club, mnyama kutoka Tanzania bara anakwenda kumenyana na wale kuku kutoka South Africa. Hapa nawazungumzia Kaizer Chiefs. Bana, nakuaje?
Eh bwana, fresh.
Shosho.
Shosho kabisa.
Bana, kwanza umependeza mwanangu na Chama kichwani hapo.
Kama kawaida, kama kawaida.
Unamwamini vipi Chama?
Eh bwana, Chama ni mtu mmoja hatari sana.
Unaamini katika miguu yake?
Naamini katika miguu yake na jambo ambalo atakalolifanya ndani ya taifa, dunia nzima itashangaa kwa kweli.
Dunia nzima itashangaza.
Dunia nzima itashangaa.
Hebu tuambie wewe utabiri wa kikosi chako leo, unaona nani na nani akikaa pale mbele unaweza kupata ushindi?
Pale mbele aende kukaa Kagere.
Ndio.
Akikaa Kagere pale mbele atafanya maajabu sana pale ya kutisha. Lazima wafe Kaizer Chiefs goli 6-0.
Sita?
6-0 lazima afe.
6-0.
6-0 afe, lazima afe.
Wewe unaamini katika nini mpaka unaamini kwamba Simba leo anampiga Kaizer Chiefs 6-0?
Nyumbani ni nyumbani, na kuambia nyumbani ni nyumbani. Simba hawezi kupoteza mchezo wa nyumbani hata kwa awamu moja, hajawahi kupoteza Simba nyumbani.
Bana,
Amekuja Al Ahly amegongwa hapa, imekuja timu gani imegongwa hapa, lazima wakae.
lazima wakae. Bana, kumekuwa na uvumi kwamba Simba mnatumia sana paka ili kupata ushindi.
Lazima wakae.
Wewe kwako imekaje?
Kwamba?
Wamekuwa watu wanatoa imani tofauti potofu potofu kuwa kwamba Simba mnyama ili apate kushinda lazima atumie paka. Hii kwako imekaje?
Sio kweli. Simba itajipanga kisaikolojia, Simba itajipanga kwa vile ambayo wanaamini kwa timu yao na benchi la ufundi, hawataweza kutumia paka kama unavyocheza paka, kwa sababu hawezi kucheza uwanjani.
Bana, waambie neno moja watu ambao mpaka sasa hivi hawajajongea kuingia uwanjani kuja kulicheki ile game la leo.
Eh bwana, kama uko mbali hujapata tiketi, hujapata kusogea viwanja hivi, na kuomba usogee uje uone burudani itakayofanyika hapa na ushindi. Sio ushindi tu wa kushinda bao mbili, bao tatu, hiyo sio kweli. Inatakiwa yani tupite katika hii hatua tuende hatua nyingine kabisa ambayo ya nusu fainali. Na wataarifu muje mujionee kile ambacho kitatokea uwanja wa Taifa. Mambo mazuri yatatokea hapa Taifa leo hii.
Bana, shukrani sana. Bana, huyo jamaa ni shabiki wa Simba kabisa, damu lialia. Amatambelo Chama ataenda kutupa matokeo makubwa zaidi, kulisogeza taifa letu kusogea mbele zaidi. Na hapa mimi nikupe mkono wa shukrani bana, kutakia kila laheri na timu yako ya Simba. Shukrani.
Bwana, shukrani sana.
Shukrani.